Meneja wa NMB ndugu Hamadi Msafiri ameitoa kauli hiyo katika hafla ya sherehe ya kuwapongeza wanafunzi wa skuli ya Miti Ulaya waliofanya vizuri mitihani yao ya ndani ya mwaka 2025 kwa wanafunzi wa skuli ya msingi huko katika skuli ya Miti Ulaya, wakati alipokuwa akizungumza na wazazi pamoja na walimu wa skuli hiyo.
Benki ya NMB imeendelea kuunga mkono jitihada za serikali na kutatua changamoto za jamii na hususan katika kuboresha huduma za elimu na afya. Benki yetu NMB inaahidi kuendelea kushirikiana na uongozi wa shule katika kutatua changamoto mbalimbali kulingana na uwezo wetu ili ukaribu wetu na shule hii ya shule iendelee.
Mapema mwalimu mkuu wa skuli ya Miti Ulaya msingi Mara Mbaraka Nathoro amesema lengo la ugawaji wa zawadi hizo ni kutoa motisha kwa wanafunzi ili kuendelea kufanya vizuri mitihani yao ya ndani ya shule na taifa, huku mwalimu Maram Rashid Ali akisoma risala kwa niaba ya walimu wenzake amesema licha ya kuwepo mafanikio, zipo baadhi ya kero zinazoendelea kuwasumbua.
Na nyie wanafunzi kuwapa motisha. Leo katokea mwenzio kapewa zawadi, lakini na wewe mwakani tunaomba ujitahidi uweze kupewa zawadi, kwa sababu tunaomba wazee nyinyi muelewe kuwa inshallah penye uhai na uzima tunataka tuiendeleze kwa kila mwaka.
Kazi na utu tunasonga mbele. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waswahili husema penye mafanikio hapakosi changamoto. Hivyo basi, karne yetu ya sasa ni karne ya sayansi na teknolojia. Tunahitajika tutumie TEHAMA katika ufundishaji na ujifunzaji ili kupata mafanikio zaidi katika kipindi kijacho. Hivyo tunakuomba msaada wa kutupatia kompyuta, projekta, wifi na vifaa vingine vitakavyosaidia kutoa elimu bora.
Kwa upande wake mwenyekiti wa bodi ya skuli ya Miti Ulaya msingi Juma Shaban Juma amesema elimu ya sasa inakwenda sambamba na sayansi na teknolojia, hivyo kuna kila sababu ya kuvitumia vifaa hivyo shuleni.
Elimu inakuwa na elimu inafungua maisha, elimu ni nuru ya maisha. Kutokana na haja hiyo, tunakuomba yale maombi yetu ya kompyuta, TEHAMA, wifi uyaangalie kwa jicho la huruma, wewe pamoja na wale watu walio karibu nao, ili waendelee kusaidia skuli ya Miti Ulaya Msingi.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.